Vitendo vya rushwa ya ngono vimekuwa mwiba katika vyuo vikuu nchini Tanzania na kusababisha wanachuo wa kike kuchukua hatua ngumu za kukatiza masomo yao, kuhama chuo, huku wengine wakiishia kupata madhara ya kisaikolojia. Wanafunzi na walimu wa vyuo vikuu kwa pamoja waungane kutokomeza vitendo hivi vya rushwa ya ngono. Wakizungumza wakati wa semina ya kuvunja ukimya iliyoandaliwa na TAMWA, wanafunzi, walimu pamoja na wadau wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia wamesema wakati umefika kwa kushirikiana kwa pamoja kuweza kuvunja ukimya huu.
Baadhi ya vyuo vikuu havina sera za kuzuia ukatili wa kingono na usawa wa kijinsia. Inakuwa ngumu kuzuia hivyo vitendo visiweze kufanyika vyuoni. Lakini wengine pia tumeona sera wanazo, lakini hazijulikani kwa wadau. Kwa wadau kwa maana kwamba ya wafanyakazi na wanafunzi wanakuwa hawajui. Hiyo ni swala la kufanyia kazi, lakini changamoto nyingine tumeona ni ukimya. Wanafunzi ambao wanakumbana na madhira hayo wanashindwa namna ya kuongea, hawataki kuongea kwa sababu wanadhani watapata unyanyapaa, wanadhani kwamba labda yule mwalimu ama yule mfanyakazi aliyefanya vitendo hivi anaweza kumsababishia matatizo mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo unakuta kuna ukimya wa namna hiyo, na wakati mwingine hawana uhakika, je, nikiripoti hili tatizo litachukuliwaje? Nitapata haki yangu au yule mwalimu aliyefanya hivyo vitendo ndio atasikilizwa na mimi nitanyanyaswa? Mfumo mzima tu wa tamaduni zetu kwa ujumla, mwanamke amelelewa, baadhi ya jamii amelelewa kwamba ni mtu tu ambaye uwezo wake wa kujieleza na hata pengine katika madhehebu ya dini sio mtu wa kuongea. Kwa kutokana na zile tamaduni unakuta hata akija huku vyuo vikuu basi hawezi hata kujieleza pale anapokutana na changamoto hiyo. Tumeona pia baadhi ya wanafunzi nao wanakuwa ni sababu ya kutaka kunyanyaswa kingono, namna anavyojiweka kwa walimu, anafuata tu mwalimu makusudi mazima, anamtega ili aweze kupata favor fulani, aweze kufaulu mitihani. Rushwa ya ngono inaondoa utu wa mwanamke, especially mwanafunzi, anakosa kujiamini, anaweza akafelishwa, hatima ya maisha yake ikawa mbaya. Vyuo ambavyo tayari vina dawati la jinsia ndio huwa ni wakati mzuri wa waratibu wa madawati ya jinsia kuongea na wanafunzi, kuwaeleza kabisa kwamba linapotokea tatizo hili umuone nani, utaripoti kwa nani, na usikubali kitu cha namna hiyo kikutokee. Hakikisha unakiripoti na namna ya kupata ushahidi, kwa sababu mwanafunzi anaweza akaja anasema mwalimu amenifanyia hivi na hivi, ushahidi uko wapi? Kama hakuna ushahidi haiwezi kufanyiwa kazi.
Rushwa ya ngono ni kweli lipo, na kwa bahati mbaya tunalichukulia kama kawaida, lakini sio tatizo la kawaida, ni jambo kubwa na ni jambo ambalo linatakiwa lipiganiwe kuondoka, kwa sababu rushwa ya ngono inasababisha thamani ya elimu inaondoka, inasababisha vyuo vinazalisha wataalamu wasiokuwa na ule utaalamu wa fani husika. Ushauri wangu juu ya kupambana na hili swala, nikianza kwa upande wa sisi wanafunzi, kikubwa tuzingatie kujithamini, kuwajibika na kujitambua. Pamoja na kwamba lecturer atataka kukurudisha nyuma kimaendeleo kwa kutumia swala la rushwa ya ngono, kama umewajibika, ulisoma ipasavyo, ukaujibu mtihani ipasavyo, utakuwa na jeuri ya kusema naomba nisahihishiwe upya mtihani wangu, kwa sababu una uhakika hata kama itatokea yule mwingine atakayesahihisha hata kuwekea 50 ambayo ulitegemea, lakini atakuwekea 49, tayari hiyo ni max nzuri. Lakini kama hukuwajibika, ni kweli ulikuwa umezembea, ile jeuri ya kusema upambanie max zako zisahihishwe upya utakuwa nacho. Sana sana ndio utaangukia pale kwenye kumbembeleza lecturer akunyanyue akunyanyue. Vyuo viendelee kukazia swala la dawati la jinsia mavyuoni, lakini pia tutengenezee mazingira rafiki ya sisi kwenda kutoa dukuduku zetu juu ya masuala ya rushwa ngono, ili vyuo viweze kuzalisha wataalamu sahihi na wenye tija katika nchi.
Swala zima la matukio na matendo ya unyanyasaji wa kijinsia yapo sana, hasa hasa vyuoni. Ni matukio ambayo yanaripotiwa sana na vitu ambavyo hata sisi wanafunzi tunaviona na tunavishuhudia. Kwa hiyo kwanza, nashauri wanafunzi usikae kimya endapo inatokea tatizo kama hili. Unajua wanafunzi wamekuwa na ile kwamba watanifikiriaje, nitasema kwa nani, nitafanyaje. Unaweza ukaenda ukamwambia mtu yote ambaye unamwamini pale chuoni, au ndo kuna madawati kama haya TAMWA, unaweza ukafuata utaratibu ukawafikia wakaweza kusaidia unafanyaje katika swala hilo. Lakini pia hata walimu wao pia watengeneze mazingira rafiki Kwa mwanafunzi kuwa na uwezo wa kuweza kumface mwalimu, kumwelekeza kwamba kuna moja mbili tatu, kwa sababu unakuta mazingira mengine ya mwalimu hayuko friendly sana na mwanafunzi kiasi kwamba mwanafunzi anaweza akawa yuko wazi kuongea naye katika masuala kama hayo. Ndio maana unakuta vitu vingi vinatokea, walimu wapo, lakini labda unakosekana ukaribu wa namna moja au nyingine wa kuweza mwanafunzi kufunguka na kueleza changamoto zake. Lakini pia naipongeza TAMWA kwa hatua ambayo inafanya na jitihada zake zinaonekana. Pia na washauri wao licha kuwa wanaangalia changamoto na vitu vingine, lakini pia katika kutoa elimu zao wajikite zaidi kwenye kuwapa zile mbinu tunasema, yani zile tekniki sasa, kwamba endapo imekutokea umekutana na mazingira ya rushwa ya ngono, unyanyasaji wa kingono na vitu vingine, unafanyaje? Yani ndio imetokea kwa wakati huo, unatakiwa kufanya nini? Yani zile mbinu ambazo wao wanaweza wakazifanya ambazo za kisaikolojia zaidi, ambazo wanaweza kazitumia popote, hata kama hakutakuwa na mtu wa kumueleza, lakini yeye mwenyewe katika kichwa chake tayari atakuwa na ujuzi wa kujua kwamba katika swala kama hili nafanyaje.
Dhuluma za kingono ni swala ambalo kwa kweli kwa mjadala wake ni swala ambalo liko kila mahali. Kwa hiyo wanafunzi wanaweza kawa wanakutana na changamoto za aina mbalimbali zinazohusiana na kumtaka labda atoe utu wake ili aweze kupata faida fulani kimasomo. Kikubwa ambacho tunakifanya sana sana chuoni, tuna sera mbalimbali za jinsia, sera ambazo zinapinga kabisa hayo masuala ya ukatili wa kingono, kama nikizungumzia au madhuluma za kingono. Tuna sera ambazo zinapinga na zinamwelekeza kabisa mhusika, aidha mwanafunzi au mfanyakazi, mwalimu au mfanyakazi wa kawaida, ni vitu gani akifanya au akifanyiwa atakuwa ameshiriki ile dhuluma. Kwa hiyo vinamuonya na kumwelezea ni vitu gani vitaweza kumpata, ikiwemo kufutwa kazi iwapo atajihusisha na masuala kama hayo. Tunaendelea kutoa elimu, tuna semina mbalimbali, tunafanya orientation kwa wanafunzi wanaoanza mwaka wa kwanza, kuelimisha ni namna gani wanaweza wakajiposition wao kama wao waweze kufikia lengo ambalo limewapeleka pale chuoni, wahakikishe baada ya miaka yao ya masomo wanafaidika na sio wanatoka bila faida aina yoyote.
Sexual harassment yanakuwa yanatokea mara nyingi. Tuna namna ambavyo ya kuyashughulikia kupitia kamati ya nidhamu na hata kwa mtu mmoja mmoja, mwanafunzi mmoja mmoja ambaye wakati mwingine kwa ajili ya usalama wake hataki hayo mambo yaende kwenye kamati. Kwa hiyo mwalimu ambaye ameripotiwa hilo swala anakuwa analishughulikia ili kuhakikisha yule mwanafunzi anakuwa salama zaidi. Siku za karibuni tuna mkakati wa kuandaa sera ambayo itasimamia masuala ya haki na usawa wa kijinsia ili kuwapa nafasi na uwezo wanafunzi kuweza kupata nafasi ya kujieleza zaidi. Sexual harassment ambayo imekuwa ni swala mtambuka sasa hivi mahali pengi, na kwa sababu sisi ndio kama wakufunzi ndio watu ambao tunakaa muda mrefu na wanafunzi na kwenye mikono yetu ndio wanaweza wakajifunza zaidi kwamba hata akienda kazini awe na uelewa, asiwe ni mtu wa kuogopa kujieleza au asiwe ajue ni wapi anatakiwa kuripoti matukio ambayo yanaweza yakakutana nayo hususani kwenye haya masuala ya sexual harassment.
Rai yangu kwa wanafunzi waliokuwa katika elimu ya juu waweze kupata ushahidi uliokuwa mzuri wa masuala haya ya rushwa ya ngono, angalau vile vitendo vya awali vya ushawishi wawe wameshaanza kuvipata, waweze kutoa taarifa katika madawati yao ya kijinsia yaliyoko shuleni, na pia sisi tutaweza kuratibu na madawati ya kijinsia tuweze kupata taarifa hizo na tuweze kukamilisha ushahidi huo kwa kufanya mitego na kuweza kufikisha kesi mahakamani za rushwa ya ngono. Angalau kama kuna mambo kama labda kulikuwa kuna message, kama kulikuwa walikuwa na mazungumzo, kuna sehemu za kwanza labda za kuonana, basi hiyo tuweze kuonyesha kwamba kweli kulikuwa kuna mtu anashawishi masuala hayo ya kingono. Ndio kuna wanafunzi mbalimbali, ndio maana tumeweza kufanikiwa, hata tafiti zimeonyesha kwamba kuna wahadhiri baadhi ambao tumeweza kufanikiwa kuwatia nguvuni na kuwapeleka katika vyombo vya sheria. Na ni matumaini yetu kwa sasa, kwa vile kuna kampeni kubwa sana hii na wadau wengi sana wamejitokeza Katika kampeni hii ya rushwa ya ngono tunatarajia taarifa nyingi zaidi na tuweze kukomesha swala hili la rushwa ya ngono.
Dawati la jinsia la Jeshi la Polisi liko katika vituo vyote vikubwa vya Jeshi la Polisi, na jitihada ambazo polisi wamefanya katika kulitambulisha hili dawati ni kubwa sana, kwa sababu tumeanzia kwenye ruti kabisa. Tumeanza kutoa elimu kuanzia ngazi ya familia, tunatembea kwenye zile familia kupitia wale wenyekiti wa serikali za mitaa kulitangaza hili dawati tangu mwaka 2007 tangu lilivyoanzishwa. Lakini tunakwenda mashuleni kuanzia ngazi ya primary mpaka sekondari, tunatoa elimu na kutambulisha dawati, na kwa kiwango kikubwa tumekuwa tunapata matokeo mazuri kwa sababu watu wameweza kuripoti kesi zile zinazohusiana na GBV kwa kiwango kikubwa. Lakini hatuishii hapo, bado tunaenda kwenye kila forum ambayo tunaipata kama jeshi la polisi, tunapeleka watendaji wetu hata makanisani, hata kwenye mikutano ile mingine ya hadhara tunawapeleka, na kwa kikubwa sana sana dawati linajulikana, na kwa sababu hao wanafunzi wa vyuoni wanakuwa wameanzia huku chini kwa maana ya sekondari, primary, ina maana tunakutana nao moja kwa moja kuanzia huku. Kwa hiyo na walioko vyuoni kama wanakutana na hizo changamoto wanakuja wanaripoti, na kwa bahati nzuri haya madawati yako vituo vyote vya polisi. Tumeshapokea kesi za wanafunzi wa vyuo wakilalamikia hizo rushwa za ngono, lakini kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na taasisi zingine zinazohusika, kwa sababu swala la mazima ya ngono na ya rushwa yanahusika kule TAKUKURU. Kwa hiyo wakishakuja tunawalinki na maafisa wa TAKUKURU kwa ajili ya kuendeleza hiyo miendelezo ya hizo kesi.
Sexual harassment. Kama msichana, sisi tuko katika mstari wa mbele katika kutetea haki za mtoto wa kike, hasa katika masuala ya kuelimisha jamii kuhusiana na wasichana. Sasa katika changamoto tunayokuta kwamba wasichana wengi wanaangamizwa kwa kupitia sex, na kwa hiyo kwa jambo hili tunalifanya na tunaomba jamii kwa ujumla tuwe mstari wa mbele katika kutokomeza hizi kwa kuelimisha, na pia tujitahidi sisi wasichana wenyewe kuwa mstari wa mbele na kutetea haki zetu.